Sana niko na Chief Sangwenya hapa. Karibu sana Chief.
Naam.
Kwa salama?
Naam.
Watu wanauliza mambo ya ODM. Sifuna amefukuzwa. And swali watu wanauliza ni sahii Sifuna alifika mahali na Mwamba alifikanga hizo enzi akiwa SG wa ODM?
Sifuna hajafika pahali popote, hata nchi yoyote kidogo hivi, hakuna pahali amefika. Kumbuka Ababu Namwamba ndio walikuwa youth leader wa chama cha ODM wakati ODM ilikuwa inaanza pale kwa ground 205 hapo tukielekea election ya 2007. Sifuna ni mtu ambao you cannot compare with Ababu Namwamba. Geographically Sifuna anatoka Bungoma County, Ababu Namwamba anatoka Busia. And as you understand, Busia, Kakamega na Vihiga in Western Province ama in Luhyaland, hizo ndio area ngome za baba sugu. Lakini Sifuna si tunataka kumchallenge huko Bukusuland or rather Bungoma, anionyesha hata MCA mmoja wa ODM, beside the fact that yeye kama ako na influence ya watu ya Waluhya. Kimfano kama wewe ni Mluhya kama Oparanya, Oparanya influence yake inatoka wapi? Kakamega. Ababu Namwamba influence yake inatoka wapi? Hapa nini Busia. Musalia Mudavadi was wakati alikuwa deputy party leader ODM, influence yake ilikuwa inatoka wapi? Vihiga, ndio ishike area zingine. So Sifuna kama anasema ati yeye ni ndume kama Ababu Namwamba, Ababu Namwamba alitoka ODM and nothing happened. Na unajua vizuri pahali penye anatoka ndio msisimuko wa ODM Busia County. Sifuna is total nothing.
Just nothing.
Total nothing. Kwani Wabukusu wataamuka wakuje kupinga ati kwa nini mmetoa Sifuna kwa ODM? Ni ili hali Bungoma hata hakuna hata MCA hata mmoja wa ODM.
Wa ODM.
The people always vote for Sifuna here in Nairobi to go in parliament to represent them as senator. Watu ambao wanapatiananga Sifuna kura za Waluhya ni kutoka Vihiga, Kakamega na wapi? Na nini na Busia.
Trans Nzoia na Busia.
Busia, Vihiga na Kakamega, hao ndio watu wa Waluhya wa ODM wenye wanapatianga Sifuna kura hapa Nairobi.
Watu wake Bungoma.
Bungoma ile ni watu wa Ford Kenya na DAP. Unajua saa zingine tuseme ukweli, tuache kutapatapa. That the reality. Governor Bungoma ni nani? Umaisikia tangu devolution ianze, umaiona governor wa Bungoma akikuwa ODM? Anakwanga chama gani? Ford Kenya. Trans Nzoia inakwanga either DAP ama Ford Kenya. That the reality. Hata wabunge wenye wanatoka Bungoma na Trans Nzoia wote ni DAP na Ford Kenya. ODM inakuanga Kakamega, Busia, Vihiga. So kwa hivyo mkituambia ati Sifuna akitolewa ODM, kama kuna mtu angekuwa na impact ni Oparanya. Yes, Oparanya ako na impact kubwa. Ama governor kama Otuoma wa Busia ama Ottichilo.
Kushinda Sifuna.
What is Sifuna? Aya, mtu kama huyu nani anaitwa nani huyu anaitwa nani huyu deputy party leader ODM hapa Muluya, Osotsi. Osotsi tulikuwa tunakula yeye na yeye mandazi surwa pale OTC. Na Musalia Mudavadi akamuokota akampatia nominated ANC. Akaruka hapo ndio akaingia nini kwa chama cha ODM. Raila naye akamkaribisha akapewa tiketi ya senator wapi? Vihiga. Pale Vihiga baba akacommand watu wake wa ODM pale kwamba patiane huyu kijana kura, ndiposa akakuwa senator Vihiga. Kama si baba Raila Amolo Odinga, Osotsi angekuwa nini senator. So kwa hivyo mkituambia ati Osotsi akitolewa, who is Osotsi? Osotsi ana roots, hata mizizi zake hazijafika chini kwa chama cha ODM. Truth be told. Na ODM ni chama kubwa, kimezaa watu wakubwa sana. ODM ndiye imezaa Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi was once a member of ODM. Mimi nimekuwa kabla niingie UDA nilikuwa member wa ODM. President mwenyewe William Samoei Ruto nyumba yake kubwa ni ODM. That's why wakati shida ilitokea maandamano, watu wakamleta hivi na hivi, alirudi kwa nyumba kubwa. Nani ameokoa nani William Ruto? Si ni ODM? Because anajua nyumba kubwa ni ODM. Musalia Mudavadi anajua nyumba kubwa ni ODM. Kwa hivyo sisi kama tuko huku UDA, tukiona kama chama cha ODM mtu anaivuruga kama Sifuna, hatutaacha nyumba yetu kubwa ichomeke. Raila alikuwa ndio nyumba kubwa, yeye ndio baba, na sisi tumekuja kujenga kando kando. Sio kwa hivyo mtu akiguza chama cha ODM ameguza Ruto, ameguza Musalia, ameguza mimi na ameguza watu wote. Juu hiyo ndio boma yetu kubwa.
Na hatutakubali mtu aenze akunie kwa boma ya mzee. Hakuna, hatuwezi kubali. Mimi ni mwana UDA, Ruto ni mwana UDA, Musalia Mudavadi ni mwana UDA. Tukisikia ati Sifuna anaanza kukoroga nyumba kubwa, tutampiga. Na tumemwanzia. Suliona kule Mombasa saa zile tunafanya arrangement yetu, tulimwambia sasa wewe ujinga wacha. Chama cha ODM ndio kilizaa Musalia Mudavadi kikazaa na William Ruto. That's why wakati William Ruto alitoa nyumba kubwa ya UDA aliambia baba, mimi ninaenda kutafuta, lakini nikipata nitaleta kwa boma. Si alileta kwa boma. Kama Raila Amolo Odinga angekufa kama Ruto sio president, angepigiwa marisasi 18 yenye alipigiwa, angepewa state burial. Kwa hivyo alijua huyu ndio baba yetu, hii ndio boma yetu, hapa ndio tumezaliwa, lazima twende tusafishe nyumba yetu. Na sisi hatuwezi kubali chama cha ODM kikufa hata kama tuko vyama zingine. It cannot happen.
Okay. Ukimalizia, in Western Luhya land,